Baraza la Sanaa la Taifa tuko kwenye mchakato wa kufanya marekebisho au maboresho ya kanuni zetu za mwaka 2018. Kama mnavyofahamu, Baraza la Sanaa la Taifa linaongozwa liko kwa mujibu wa sheria na sheria yetu ya mwaka 1984, lakini mwaka 2019 ilifanyiwa marekebisho kidogo na kijikita kulipa baraza mamlaka zaidi ya namna gani ya kukabiliana na changamoto ya maadili. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mchakato huu wa kufanya maboresho na madhumuni ya maboresho haya yako mawili makubwa. Moja, kuwa na kanuni mpya zitakazokidhi marekebisho yaliyofanyika katika sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa mwaka 2019. Lakini lengo la pili ni kuwa na kanuni wezeshi kwa wasanii na wadau wa sanaa. Nadhani hapo mtakuwa mnanielewa. Sasa tulipokuwa kwenye mchakato huu wa maboresho ya kanuni za mwaka 2018, kama tunavyofahamu, mwezi Februari 2023 baraza liliandaa bango kitita kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau kuhusu mapendekezo ya maboresho ya kanuni za mwaka 2018. Kwa mchakato huu wadau wengi wameshatoa maoni, wakwepo wasanii, lakini watumishi wa management wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia maafisa utamaduni nchi nzima wameshatoa maoni, lakini pia mashirikisho ya muziki, shirikisho la muziki, shirikisho la sanaa za maonesho na shirikisho la sanaa za ufundi, wote wameshatoa maoni ya kanuni hizi. Lakini pia taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa mfano COSOTA, Bodi ya Filamu, na wenyewe wameshatoa mapendekezo yao au wameshatoa maoni kwenye kanuni hizi. Lakini pia wanaharakati katika sanaa, kuna kampuni taasisi mbalimbali kama TARO, hawa ni wanasheria ambao wanajikita katika kulinda haki za wasanii na wameshatoa maoni. Lakini pia wanasheria katika tasnia ya burudani nao baadhi yao wameshatoa maoni. Lakini pia viongozi wetu wa wizara kama katibu pamoja na waziri nao wameshatoa maoni. Lakini sasa lengo la press hii ni kwamba kuwaeleza Watanzania kwamba baraza liko kwenye mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni hizi ili Watanzania nayo waweze kupata nafasi au fursa ya kutoa maoni katika kanuni hizi ili kanuni zinapoanza kuja kutumika kuanzia Julai 2024, tena mtu asiseme kwamba mimi sikupata nafasi au sikufahamu kama baraza lilikuwa liko kwenye mchakato wa watu kutoa maboresho ya kanuni zake. Kwa hiyo lengo kubwa ni hili, Watanzania wafahamu kwamba tuko kwenye mchakato huu, lakini pia tutatoa nafasi kwamba na mwingine anayetaka kutoa maoni naye pia atoe maoni, ili kanuni hizi zinapokuja kuanza kufanya kazi sasa, kila mtu awe ameshirikishwa, au isiwe kwamba ni news au ni taarifa mpya masikioni mwa Watanzania. Kwa hiyo marekebisho na tunatoa kwa ufupi tu marekebisho ambayo yamefanyika, ambayo yamependekezwa kuboreshwa. Katika kufanya maboresho hayo za kanuni za Baraza la Sanaa Taifa, kazi zimefanyika kama ifuatavyo. Moja, kanuni 67 na vifungu vidogo 251 vimepitiwa. Kanuni 67 vifungu vidogo 251 vyote vimepitiwa. Kanuni vifungu au vifungu 48 vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Na ndio maana nilisema lengo la maboresho ya kanuni hizi ni kuzifanya kanuni wezeshi kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo vimependekezwa vifungu 48 vifutwe kwa sababu mbalimbali. Lakini pia vifungu 194 vimependekezwa kufanyiwa maboresho. Vifungu vipya 137 vimependekezwa. Tena kuna vifungu vipya ambavyo vimependekezwa 37. Katika sehemu ya tatu kuna maeneo mapya pia yamependekezwa. Kwa hiyo kuna vifungu 37 vimependekezwa kuongezeka, lakini kuna sehemu tatu mpya kabisa ambazo hazikuwepo na zenyewe zimependekezwa kuingia. Sasa labda hapo kwenye sehemu mpya tatu ambazo zinapendekezwa nizitaje kidogo. Kutakuwa na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi.
Hili halikuwemo kwenye kanuni zijazo za sasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba ziwe na sehemu kabisa ambayo inajikita na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Ninyi wenyewe mnafahamu kwamba kwenye Baraza la Sanaa Taifa kama ni wasimamizi wa sekta, lakini pia tupo kwa ajili ya kusimamia maadili, lakini pia tupo kwa ajili ya kutetea haki za wasanii wetu, kuwalinda wasanii wetu. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na kamati ambayo inadili na mambo ya sheria, maadili na usuluhishi. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo linaongezeka kwenye kanuni hizi. Lakini jambo la pili ni ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Hili ni eneo jipya ambalo linaongezeka. Sanaa za jadi kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ina ngoma, ina makabila mengi sana na kila kabila lina ngoma zake. Lakini pia tuna sanaa za ufundi za jadi ambazo pia zinatumika kwenye jamii zetu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa lina wajibu wa kuzilinda zisipotee. Kwa hiyo tumeona kwamba tuongeze kipengele hiki kwa sababu watu wakafikiri kwamba Tanzania ni shamba la bibi tu, unaweza ukaenda kule Mtwara ukachukua ngoma za kule ukaondoka nazo, unaweza ukaenda wapi ukachukua ukaondoka nazo. Hapana. Kwa hiyo hiki kipengele kimeongezeka kwamba ni muhimu tuwe kuna utaratibu, watu wanafikaje kwenye jamii husika, mtu anafika pale anafanya biashara au anafanya utafiti au anafanya nini. Baraza la Sanaa la Taifa tumeongeza hicho kipengele cha ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Lakini pia tumeongeza kipengele muhimu kabisa cha ulinzi wa mtoto katika sanaa. Ulinzi wa mtoto katika sanaa. Ninyi mnafahamu kumekuwa na wimbi kubwa sana la kuwatumia watoto kwenye sanaa jukwaani. Mwingine anaweza kaa na mtoto anamtumia jukwaani, anajua sasa hivi ni saa 8 usiku, lakini yeye amemchukua yule mtoto amemweka jukwaani, anafanya anachokifanya. Lakini tumeona wimbi la wasanii kuwatumia watoto kama madansa. Imekuwa ni kubwa sana, lakini hawa watoto kuna sheria kabisa ya mtoto ambayo inamlinda mtoto. Sasa sisi katika sanaa pia ni muhimu tuweke hiki kipengele. Lakini pia tumekwenda mbali kabisa. Sasa wakati gani mtoto huu unavyomchukua kama msanii, na yeye ana haki zake zipi za kufaidika kama mtoto na kama msanii? Kwa hiyo hiki kipengele pia tumekiongeza ambacho kinatakiwa Watanzania wakitolee maoni. Lakini kipengele kingine sio kipya, kilikiwepo kidogo tu, lakini tumeona tukiboreshe zaidi. Kuna eneo ambalo ninyi wote mnafahamu Watanzania, waandishi wa habari mtatupelekea hii habari kwamba kuna tasnia inaitwa tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Na huu urembo, ulimbwende na utanashati unafanyika kwenye nini? Kwenye nini? Waandishi wamelala. Huu au unafanyika kwenye saluni mbalimbali. Saluni za kike, saluni za kiume. Na mle ndani kwa saluni za kike kuna wasusi, lakini kwenye saluni za kiume kuna vinyozi. Lakini pia mle ndani kwenye saluni kuna watu wanapaka hina, kuna watu wanafanya hiki, yani kumpendezesha mtu akitoka huko nje. Na hii sekta imekosa mlezi. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunasema hii ni sekta yetu, ni sisi lazima tuilee kuhakikisha kabisa kwamba tuna pia hawa watu vinyozi hivi wana mahali pa kukimbilia na kusema kwamba jamani, na sisi ni wabunifu.